Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Moja kati ya bondia maarufu ambaye ni mkongwe kwenye game, ana heshima zake, Matumla naye aliweza kutoa maoni yake, lakini kama Mwakinyo hakumwelewa na Mwakinyo naye kama kurudisha maneno, lakini baadaye jioni Mwakinyo aliweza kuomba radhi kwa Tanzania ambao pengine labda walimuelewa vibaya na kutokueleweka vizuri kwa kile ambacho ame kisema. Wewe una maoni gani katika hiyo mtafaruku ambao umeingilia kati hapa?
Kwanza tu nikwambie kitu kimoja. Rashid ni legend. Maana Rashid ni mtu ambaye alifanya vizuri ndani ya nchi hii na mpaka pale alipofikia, mpaka alipoishia. Maana inafikia kipindi unaweza kufanya mazuri mengi, lakini itafikia kipindi utaishia hapo, watakuja wengine ndo kama kina Mwakinyo waendeleze gurudumu. Kwa staili ile kiukweli Mwakinyo aliteleza kama mdogo wetu, na kikubwa mimi nafurahi kusikia kwako kuona kama aliomba radhi, kwa sababu bondia kama Rashidi ni bondia ambaye ameweza kufanya vitu vingi sana ndani ya nchi hii, sema kwa wakati ule. Lakini kwenye wakati huu ndio yupo Mwakinyo, inabidi atambue kabisa kuna watu walishafanyaga vizuri zaidi yake, kwa hiyo wanatakiwa kuheshimiwa, hawatakiwi kuongelewa vibaya. Kwa hiyo hivyo vitu tunavitambua sana kwa sisi watu wana michezo, na hata sio kwa mwana michezo, lazima utambue huyu alishanizidi kwa kila kitu, lakini leo hata kama kayumba, lakini heshima yake iko pale pale. Kwa hiyo inatakiwa apewe heshima yake Rashidi kama Rashidi, maana sisi tunakumbuka tokea miaka ile Rashidi sisi tunakumbuka alikuwa anafanya vitu vikubwa sana. Sema tu ndio hivyo, umri ushampita na sasa hivi ameamua kuwa judge, ana judge ngumi. Kwa hiyo anapomueleza mtu kama yule, amuelezi kwa ubaya, na alikuwa anampindisha njia ambazo ni nzuri. Sema tu dogo alizipokea vibaya, akateleza, akaongea vibaya. Lakini lengo la Rashidi lilikuwa ni zuri sana kwa Mwakinyo. Maana alikuwa anataka amsawazishe tu jinsi gani aweze kufanya vizuri zaidi ili akatuwakilishe kimataifa sana. Yeah.
Okay. Ulishawahi kupigana boxer kwenye michezo yako ambayo unacheza?
Sija kupigana boxer.
Una mpango huo?
Sina mpango. Kwanza umri ushaenda, mimi na miaka 40 sasa hivi. Sasa hivi kilichobakia tu ni kuzidi tu kufanya mazoezi, kuweka mwili fiti zaidi na kuweza kupambana na kuangalia familia, watoto na watu wananitegemea na wengine, na si unajua bana. Kwa hiyo tunaangalia umo. Maana ukiniambia leo mimi nianze kucheza ngumi, si unaona watoto kama kina Mwakinyo wana miaka 26, 24 wanafanya vizuri zaidi. Mimi kama ningekuwa nifanye, nilikuwa nifanye kipindi hicho. Leo na miaka 40 nianze kucheza ngumi alidi wapi na wapi mzee.
Kama likitokea pambano la pili, kabla ya kwenda, unamshauri nini Mwakinyo labda likitokea pambano la marudiano ili kuendelea kufanya vizuri zaidi?
Mimi nachosema tu kwa Mwakinyo azidi tu kupambana kama anavyopambana, na vile vile aangalie ushauri wa watu kama kina Rashidi wanavyoongea, manake wale hawamuombei mabaya Mwakinyo. Wale wanaongea vile wanataka ni taifa litambulike kwenye ulimwengu wa ngumi zaidi. Ndio maana wanaamua kuongea, sio watu wa kukaa kimya. Wale wanapokaa kimya kuona maovu wanakuwa hawawezi kumtendea haki Mwakinyo. Kwa hiyo wanaongea vile ili Mwakinyo afike mbali, kwa sababu wale ngumi wanazijua vizuri tokea watoto wanacheza ngumi kina Rashidi mpaka umri waliofikia. Kwa hiyo wanaijua ngumi vizuri sana. Kwa hiyo kitendo cha kumpa ushauri Mwakinyo sio kibaya. Mimi napenda tu Mwakinyo awe msikivu, awe mnyenyekevu, naamini atafika.
Basi ilikuwa dakika kadhaa hapa na Mwarabu Fighter. Shukrani sana bro. Asante.
Pamoja sana.
Poa poa.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.